إنما الأعمال بالنيات.
Tumkaribishe mwasilishaji wa mada ya pili ambaye atawasilisha mada inayosema mchango wa wanawake wanaokusudiwa ni masahaba katika maendeleo ya kiuchumi. Mchango wa wanawake yani masahaba, na bila shaka atamzungumza Bibi Khadija ambaye ndio mtukufu wa wanawake. Ukhti Sada binti Muhammad Nasr tunamkaribisha aje kuzungumza dakika zake 10 mada hii tumfahamu vizuri. Naye ni mkurugenzi mtendaji wa Madrasatun Nur Hayatu Saadati Daraini iliyokuwa Mbweni, lakini vile vile ni daia, ni mlinganiaji na mwenye kushughulikia harakati chungu mzima za mihadhara hapa Zanzibar. Karibu.
Wakimsifia Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى. الحمد لله الذي خلق الإنسان من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. الحمد لله القائل وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فتركها على المحبة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد النبيين وخير المرسلين القائل: استوصوا بالنساء خيرا، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وأن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu mwema Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wote mliokuwepo meza kuu na nyote mliokuwepo chini, mashekhi na mashaikha, akhwatin wa ikhwan, kwa hakika leo ni siku ya furaha kwetu na siku ya kujivunia kukusanyika katika mkusanyiko huu adhim, lakini lengo ni kuadhimisha mwaka wa Kiislamu, lakini pia kupeana mazuri ambayo yatakuwa ni chachu ya maendeleo yetu katika taifa na jamii kwa ujumla. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitunyime chochote katika rehema zake, atujalie katika mkutano wetu huu na hadhara yetu hii iwe ndi sababu ya milango yote ya kutufungulia kheri, na iwe ndiyo sababu ya kuelewa wanawake mchango wao wa maendeleo katika jamii, na iwe sababu ya Mwenyezi Mungu kutuondoshea mazonge, mitihani, fitna, unafiki na yote mabaya yaliyokithiri katika jamii zetu. Ndugu zangu, mada yangu ni mchango wa masahaba wanawake katika maendeleo ya kiuchumi. Kama alivyokwisha kutangulia kusema Sheikh Samir rahimahullah wa raah wa radhah kwamba mada ni kubwa na mada ni nzito, ilikuwa kwa kweli ina mambo mengi mno, lakini kutokana na muda namuomba Allah tuwafikishe katika hizi dakika 10 basi tuweze kugusa kila palipokuwa very sensitive, pazuri zaidi. Ndugu zangu, mada hii ina terminology mbili ambazo ni adhim, kila mmoja wetu lazima afahamu na atambue. Kwanza ni masahaba wanawake, lakini pia ni maendeleo ya kiuchumi. Nani masahaba? Masahaba ni kila waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa utume wake na wakamfuata na wakafikia mpaka kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Hao ndio masahaba. Masahaba hawakubaguliwa ikawa labda ni wanaume tu, lakini masahaba ni wanaume na wanawake wote waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfuata na wakafa hali ya kuwa ni Waislamu. Hao ni masahaba. Kwa hivyo Uislamu haukumbagua mwanamke Mwanamke na mwanamume wote wakitenda mema, aliyekuwa mbora kama zilivyokutangulia aya nilizosoma kwamba mcha Mungu yeye ndio bora zaidi mbele ya Allah na sio mwanamke au mwanamume. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake ameumba kila kitu katika mbea mbili, na binadamu akaumba kike na kiume, na hakubagua kimoja kukipa hadhi juu ya mwingine ila kwa ucha Mungu. Nitataja mfano wa masahaba wanawake waliotangulia, nao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ambaye ni top kuliko wote ni Sayyida Al-Uqala Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Yeye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye ndiye aliyempa furaha na akabaradat qalba rasul sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyouburudisha moyo wa Mtume sallam na akamtuliza wakati alipotoka katika Jabal Hira, hali ya kuwa na hofu kubwa baada ya kuletewa risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili ni Bibi Aisha binti Abi Bakar radhiyallahu anha. Watatu ni Hafsa binti Umar radhiyallahu anha. Wanne Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Watano Fatma binti Rasul sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha. Wasita Sumayya binti Al-Khayyat radhiyallahu anha. Saba Fatma binti Asad radhiyallahu anha. Nane Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha. Tisa Ummu Haram binti Malhan radhiyallahu anha. 10 Ummu Rumman binti Amir radhiyallahu anha. Na wa 11 Ummu Sulaim binti Malhan radhiyallahu anha, ambaye huyu ni Ummu Anas bin Malik, na yeye ndiyo jina lake Rumaisa. Haya yote alikuwa ni majina yake ya kupewa katika kunya. Ndugu zangu Waislamu, hawa niliowataja ni masahaba wanawake, lakini pia ni masahaba waliobashiriwa pepo. Tumezoea kila siku kusikia masahaba wanaume ambao wamebashiriwa pepo na kila kitu wanatajwa katika fatiha zetu na kila kitu, lakini pia tuelewe kwamba kuna masahaba wanawake ambao walibashiriwa pepo. Na mmoja, kuna hadithi hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dakhaltu aljanna fa idha ana birrumaisa imra'ata Abi Talha, niliingia peponi tahamaki nikajiona niko na bibi Rumaisa mke wa Abi Talha radhiyallahu anha. Pia hadithi nyingine inasema, dakhaltu aljanna fasami'tu khashafa, nilisikia kachakacha za miguu. Faqultu, basi nikauliza, man hadha, nani huyu? Qalu, akasema hadhihi Rumaisa binti Malhan ummu Anas bin Malik, huyu ni Rumaisa, ana mkasa mkubwa sana kwa kweli. Nikitoa hadithi yake hapa kila mmoja atashangaa kutokana na habari ya huyu mwanamke, muda hauturuhusu, lakini tu niseme kwamba huyu mwanamke ni akraman nisai mahra, ni mwanamke bora kuliko wanawake wote tuliotolewa mahari. Mahari yake ilikuwa ni ashhadu an la ilaha illa Allah. Alitaka kuolewa na bwana Abu Talha ambaye yeye alikuwa katika royal family, ni mtu mwenye wasta wake na mali yake. Akakataa, akamwambia mimi Muislam na wewe ni kafiri, huwezi kunioa, ila kama unataka kunioa basi mimi sitaki mali yako wala sitaki chako chochote, ila mahari yangu ni kusilimu kwako. Basi Abu Talha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na hiyo ikawa ndiyo mahari ya Bibi Rumaisa radhiyallahu anha. Ndugu zangu Waislam, kwa hakika tuingie moja kwa moja katika jambo la uchumi. Ni namna gani wanawake masahaba walichangia katika uchumi? Tujue kwanza nini uchumi. Uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji yao, hasa hasa katika mambo ya uzalishaji, usambazaji na utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma katika njia mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, tunamkuta wa kwanza katika uchumi ni mama yetu Bibi Khadija binti Khuwailid, ambaye yeye alitumia mali yake yote na cheo chake chote katika kuusimamisha Uislamu. Hadithi hii ni kubwa, kila mtu anaelewa. Lakini wa pili ni mama yetu Mama Aisha radhiallahu anha, ambaye yeye alikuwa ni alim wa rijal wa nisa, mwalimu wa wanawake na wanaume, lakini pia alikuwa ni mtoa fatwa. Huwa tunaulizana, jamani, mwanamke anafaa kutoa fatwa? Naam, mwanamke anatoa fatwa. Fatwa Bibi Aisha radhiallahu anha aliifanya kazi hiyo. Watatu Bibi Shifa binti Abdallah Al-Adwi, ambaye yeye alikuwa ni mkufunzi pia alikuwa mtabibu. Bibi Hafsa binti Umar Ibn al-Khattab, yeye alikuwa ni qari, msomaji, lakini pia alikuwa ni mwandishi na alikuwa muuguzi. Tunamkuta Bibi Asma binti Abi Bakar, subhanallah, mpambanaji mahiri. Yeye huyu alikuwa ni mwanamke mwenye mimba miezi 9, Na aliweza kupanda mlima, akapanda mpaka juu aliko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jabali ambalo ni Jabal Thawr au tunasema Ghari Thawr. Alikuwa yeye na Bwana Abubakar bin Siddiq wakielekea Madina, yeye ndio alikuwa akipanda katika mlima huu kuwapelekea chakula pamoja na matumizi, hali ya kuwa ni mwanamke mwenye mimba miezi 9, shujaa, mpambanaji. Allah mrehemu, ampe kheri zake yeye na wenzake wote. Tunaye Ummu Salama binti Malhan ambaye ni bibi Rumaiswa, mkasa wake ni mkubwa mno, mambo yake ni makubwa, lakini alithibiti katika upeo mkubwa wa subra. Ni mama ambaye alikufa mtoto wake na mumewe hayupo, lakini alipokuja alimuandalia kila kitu, vyakula na chumbani kwake. Alipofika akamwambia, mume wangu, nimejiandaa kwa ajili yako. Wakaingia ndani na wakatekeleza yote. Baada ya kumaliza ndo akamwambia, unaonaje kama Mwenyezi Mungu amekupa mtu yoyote amekupa amana na imefika muda akakwambia nipe amana yangu, utairejesha uirejeshi? Akamwambia la, nani nisirejeshe amana ya watu? Akamwambia basi Allah alikupa amana mtoto wako na amemchukua. Ilibidi aende akashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallam aliomba dua akamwambia Mwenyezi Mungu akubarikieni usiku wenu uliotangulia. Usiku ule ulibarikiwa kweli, alizaa mtoto wa kiume akiitwa Abdallah, naye akazaa watoto 10 wengine wanaume, wakawa ni mahufadhi wa Qur'ani, wakawa ni qari, lakini wakawa ni maimamu katika msikiti mtukufu wa Madina. Allah wape radhi wao pamoja na sisi. Ndugu zangu, wanawake ni wapambanaji, ni watu bora. Masahaba waliotangulia walifanya kazi kubwa sana. Sio ajabu leo kuona kwamba Tanzania tuna mama yetu mpenzi, rais wa Tanzania. Haya alikwisha kutangulia huko nyuma kulikopita. Tunaye Mama Balqis ambaye yeye alisimamia nchi ya Saba na huko ni Yaman, aliyefanya mambo makubwa. Ni mwanamke aliyekuwa amesifiwa kwa akili kubwa sana, aliwashinda wanaume ambao wao walitaka vita, lakini yeye akaeka amani na mambo yakaenda vizuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri katika nchi yetu ya Zanzibar, atujalie kheri katika nchi yetu ya Tanzania. Ya Rab, umetusimamishia rais mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba ya Rabbi muongoze katika zile njia ambazo wewe unataka. Ya Rabbi muhifadhi katika njia za shari zote wewe unazijua. Ya Rabbi muelekeze katika uongozi wa kheri wewe unajua. Ya Rabbi tupe kheri ulizotushushia kutupa rais huyu mwanamke, katufunua, katuheshimisha, kaweka wazi, kapambanua. Allah tunakuomba utupe kheri wa Tanzania wote ya Allah, utulinde na kila shari, utuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Wa ila huna kfikum wala afwa minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.